Yes, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, nadhani utakutana na story moja kati ya Diamond Platnumz pamoja na MWANA F.A. Ni story ambayo ina trend sana. Hii ni baada ya watu wengi kujiuliza maswali, hivi kwa nini hamna collab kati ya MWANA F.A pamoja na Diamond Platnumz? Okay, sasa Septemba 14, Professor J aliachia Kipi Sijasikia. Ngoma hii alimshirikisha Diamond Platnumz. Wimbo huu ulikuwa mkubwa sana, maana mkali wa rap alikutana na mkali wa kubana pua, anamzungumzia Simba Diamond Platnumz aka Mondi Bin Laden. Januari 2015 MWANA F.A akaachia Kiboko Yangu. Hii ngoma hii alimshirikisha Alikiba. Watu wengi waliona kama MWANA F.A na Alikiba wameamua kupita na upepo wa Professor J na Diamond Platnumz. Mwaka 2015 huo huo kulikuwa na tuzo hapa Bongo. Kisha kwenye kategori ya Best Collaboration mara pap Kipi Sijasikia na Kiboko Yangu zikakutana. Baada ya hapo Kiboko Yangu ikabeba tuzo. Mwaka 2018 Professor J akafanya wimbo na Harmonize Yatapita. Alafu tukaona mwaka 2022 MWANA F.A amefanya wimbo na Harmonize. Je, kwa nini? Swali hili hapa, swali ambalo linafanya watu wabaki midomo wazi na kuacha watu hawaelewi. Swali ni kwamba je, kwa nini MWANA F.A je, kwa nini MWANA F.A hajawahi kufanya ngoma na Diamond? Je, kwa nini Professor J hajawahi kufanya ngoma na King Alikiba? Je, MWANA F.A na Professor J huwa wanashindana? Maana mbali na muziki, mwaka 2015 Professor J alikuwa mbunge, pia 2020 MWANA F.A akawa mbunge. So inasemekana kwamba kuna kitu chini ya kapeti hapa, kwamba kuna kitu kinachoendelea, ndio maana unaona hamna chemistry nzuri kati ya MWANA F.A na Professor J pamoja na King Alikiba. Yes, maswali ni mengi, ambapo tunaomba utudondoshee comment yako, hii imekaaje, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wameendelea kujiuliza sana maswali. Yes, kikubwa usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, turn on notification kwa habari bora za kimichezo, habari za burudani za mastaa wote unazipata hapa hapa The Third TV.
Yes, sasa mwendelezo wa ugomvi huo kati ya MWANA F.A pamoja na Professor J inasemekana pia inahusisha uongozi. Tunafahamu wote walikuwa wabunge. MWANA F.A alikuwa ni mbunge mpaka sasa wa Muheza na Professor J alikuwa mbunge wa Mikumi, lakini uchaguzi wa mwaka 2015 kama sijakosea aliweza kubwagwa chini. So ni moja ya bifu ambalo liliendelea pale, ndio maana wanasema kwamba Professor J na Alikiba hakuna ngoma yoyote ambayo ishatoka. Nadhani hujasikia ngoma Professor J pamoja na King Alikiba. Yeah, sasa hiyo story imekaa hivyo. Embo labda the way kama una kumbukumbu yote mfuatiliaji wa The Third TV, hebu drop comment hapo chini afu tutasoma, kwa sababu inaonekana ni big issue na imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform tofauti tofauti, kwamba why hamna collaboration kati ya MWANA F.A pamoja na Professor J. Yes, na ukijaribu kuangalia hata social medias, ukiangalia kwenye press tofauti tofauti, hali ya kuwa wote ni wabunge, lakini hujawahi kuwaona watu hao wakiwa pamoja wamekaa wakidiscuss kitu fulani au hata picha pamoja. Na tunafahamu Professor J alikuwa anaumwa kama kipindi cha miezi miwili, hakuna support ambayo yote imetoka kutoka Mwana FA kwamba kuonesha bila kushow love na nini. Saa ili bifu inaonekana ni kubwa sana. Kazi yetu kuhakikisha kwamba wewe tunakusogezea hizi zote. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi wa kina, tutaingia in deep zaidi kwenye hii taarifa ili tuweze kupata taarifa kamili na tukusogezee wewe karibu na smartphone yako. Ila point ya msingi, hakikisha uwe umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, ili uendelee kuwa mwanafamilia kwa kupata taarifa hizi kila siku, kila siku punde tu pale zinapotoka. Yes, drop comment, usisahau kushare pia. Tatizo lingine wanasema kwamba Mwana FA pia na Diamond Platnumz pictures hivi. Sasa hatujajua Mwana FA kuna issue gani au kuna kitu gani ambacho kinaendelea chini ya pazia au chini ya carpet mpaka kuendelea kuwa na sintofahamu za namna hii, kwa sababu ni kweli hakuna ukaribu kati ya Mwana FA na Diamond. Tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz kuwa na bifu na Harmonize ni kawaida, kwa sababu hata Harmonize alipotoka WCB hakutoka kwa wema. Walimletea conflict nyingi, walimwekea obstacles nyingi sana, walimnyima ile kadi yake ambayo ingempa uhuru wa kuendelea kufanya kazi, mpaka alienda kulia kwa hayati JPM, ndipo alipopewa ile karatasi yake au mkataba wake wa kumalizana na Rebu ili aendelee kuwa huru. So ni jambo kubwa sana, ni big issue ambayo ipo chini ya carpet, na ukiangalia of course hawa ni wasanii wakubwa kutokea katika tasnia hii ya muziki burudani hapa 255, nazungumzia Tanzania. So inabidi wakae sawa, tujue nini wafanye ili kila kitu kiende sawa, kwa sababu wao ndio kioo cha jamii. Sasa wao wanapokuwa wanazingua kwa na mimi hata jamii nao haitoelimika, kwa sababu wao ni kioo na jamii inawaangalia wao, lazima wafanye vitu ambavyo vitaendana na jamii, vitaifunza jamii. Yes, nadhani kila kitu kitakaa sawa na kitakaa poa sana na kila kitu kitaisha. Yes, nategemea, natamani sana itokee collaboration kati ya Mwana FA na Diamond au Mwana FA pamoja na Professor J, na itakuwa imekaa kizazi sana na watu wengi watajua kwamba kweli sasa bifu hakuna kuliko hivi za chini kwa chini kila siku. Yes, nini maoni yako? Drop comment, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia. Thanks so much, tukutane tena baadaye. Bye bye.